Kuja hivi, hawa ni wanafunzi wa Yesu, Petro na Yohana, wanapanda hekaluni kwenda kusali. Na hapa unapata ya kwamba wanapata kiwete ameketi katika malango. Basi huyu kiwete anatarajia wampatie kitu, yani wampatie kitu, lakini wanamwambia hawana fedha wala dhahabu, lakini wanasema kwa jina la Yesu amka uende. Sasa mimi hapa naomba andiko, manake hapa tunaona Yesu jina lake linatajwa, kiwete anaamka na anaenda. Sasa mimi naomba andiko, iwe ni kwenye Biblia ama ni kwenye Qurani, mahali popote jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallama linatajwa, alafu kiwete ama kipofu anaona. Naomba tu peke yake andiko, only andiko.
Nimesikia swali. Nilichukua ama Mungu utalichukua? Sasa kwa dhulumu. Haya, kuja uchukue. Omondi kikaango chako, wewe cheka tu. Kikaango chako kiko ready. Karibu sali Ngugi, inshallah upate kufundisha ukijana. Inshallah nasema kwa jina la Yesu viwete wanatembea, vipofu watapona. Receive.
Haya. Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Nafurahi sana manake huyu kijana naona yuko karibu sana kwanza kuwa Muislamu. Manake mambo yake imebaki ni mambo ya miujiza, na amefanya vizuri kuingia kwa sababu saa hii tumeona kwa jina la Yesu korona hawatu hawaponi. Tumejua ilikuwa ni biashara ya kuwanyang'anya wanyonge, kwa sababu watu walidanganywa sana na miujiza. Hii ilikuwa ni biashara ya kunyang'anya wanyonge. Lakini ameuliza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali ameuliza nzuri. Kwanza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwake kukoaje? 13:7 Qur'ani. Tumpe vitu ndio aelewe vizuri. Mtume Muhammad hakutumwa kuja kufanya miujiza ya aina hiyo. Hiyo sio kazi yake. Ati kwa jina la Muhammad viwete tembea, hiyo sio kazi yake. Hatungekuwa na hospitali Kenya. Hospitali inafanya nini Kenya? Si watu wangekuwa wanaenda wanasema kwa jina la Yesu viwete wote wako ward 7 watoke waende, wangekuwa wanatoka. Lakini kwa sababu hii ilikuwa ni ujanja na vitu ambao hakuna, ndio unaona bado wagonjwa iko na hospitali nyingi zimejaa Kenya. Na rais alifanya vizuri akasema kwanza fungeni hizi, hamna cha miujiza mnafanya. Safiri 13:7 Qur'ani.
Inasema na usema wale waliokufuru,
Naam. Na wanasema wale waliokufuru, hey,
mbona hukuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wako?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wewe wa kwanza kuuliza, waliuliza waliokuwa kabla yako. Mbona wewe haukuteremshiwa miujiza kama walivyoteremshiwa akina Nabii Isa, akina Nabii Musa? Watu walimuuliza, kazi yake haikuwa kuja kufanya miujiza duniani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malizia.
Hakika wewe ni mwonyaji,
Sikiza, kazi yako wewe sio kuja kufanya miujiza duniani. Hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni muonyaji.
na kila kauli ina mwongozo.
Na kila kaumu ina namna yake ya mwongozo wake. Nabii Isa ibn Maryam alipewa miujiza kwa sababu kaumu yake walikuwa wanaamini sana miujiza, ndio wakapewa miujiza. Umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa teknolojia na hoja. Ndio tunakuambia wekelea hoja tukutengeneze. Alafu huyu Yohana ambaye anasema ati wanawekelea mtu akiwa na Petro. Kwanza hawa ni watu ambao hawana elimu, kwa sababu vitu kama hizo havifanyiki. 4 Matendo ya Mitume Safiri 23 ama 13 kama sijakosea.
13 ndio
Hey, sikiza habari wewe, unatuletea mambo ya Yohana na Petro.
ati Yohana na Petro.
Hawa ni watu kwanza, nikikuwekea vizuri habari zao hautauliza swali hiyo tena. Saa hii tumefurahi sana, Kenya imetulia, miujiza haifanyiki kwa sababu ya corona. Zamani mpaka akili yetu, oh, upepo toka, saa hii hakuna. Safiri, sikiza habari.
Nebukadneza inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Sikiza, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, hao wanaoenda wakiambia watu kwa jina la Yesu, inukeni, na nitakuonyesha ukifanya muujiza kwa jina la Yesu unaenda motoni. Wewe nilikuelewa vizuri sana jana, nilikuwa na wewe, so ni saa kuelewa. Safiri baba.
Hana maarifa.
Na tena hana maarifa.
Wasio na maarifa
Tena hana maarifa, kwa sababu hiyo itakuwa ni kitegea chombo chake cha unga, kwa sababu ikija ugonjwa halisi, saa hii tuko na korona dunia nzima, hakuna mchungaji anayefanya muujiza ameponya korona hata moja. Kwa sababu gani?
tunakemea korona.
Imekuja the real disease, lakini hiyo ingine ni kifunga macho. Mpe kidume mike.
Anayo.
Ndugu yangu umekosea sana. Yaani unasema ya kwamba ani mitume wa Bwana Yesu Kristo hawana elimu, na wewe ukasahau wako.
Sio
Tulia kwanza, wewe Bwana umesahau wako na ambaye ni Muhammad.
tulia,
757 Qur'an.
tulia kwanza.
757 Qur'an. Mtume hana elimu, Mtume Muhammad hana elimu. Msomaji wangu 757 Qur'ani.
Mpe.
Wewe vipi?
Aya, soma Qur'an. Huyu kijana naona hata elimu bado hako.
Haya.
Nimemwambia Petro kwa sababu Petro sio mtume, hajatumwa na Mungu. Petro na Yohana hawajatumwa na Mungu. Ingia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumfunze. Hata Yesu hakwenda shule ya mtu. Watu kama hawa ndio nakwambia, nilikuwa huko na najua ujanja tuliokuwa tunatumia ya kutafutia riziki kidogo katumbo. Sikiza habari wewe. 758 Qur'ani, alafu tumfunze 757 Qur'ani. Amekuja
Ambao wanamfuata mtume nabii aliyehumi,
Sikiza, wanamfuata nabii aliye ummi.
asiyejua kusoma wala kuandika.
Sikiza, asiyejua kusoma wala kuandika. Kuna mtu ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika, lakini yuko na elimu. Huyu kijana hajajua yeye, kwa sababu anafuata wazungu, ameambiwa lazima ujue kuandika ndio uwe wewe ndio uko na elimu. Tuna watu hapa Kenya walikuwa ni wabunge na walikuwa ni maminista, hawako wanajua kuandika, lakini waliongoza kwa sababu kuna elimu watu wanazaliwa nao. Tulia nikupe elimu wewe. Nyinyi ni watu ambao mmekorofishwa na wazungu juzi juzi hapa. Ndio unaona mtu kama huyu akiona mtu haongei kizungu anakuambia huyu mtu hajasoma, kwa sababu kwa akili yake ni colonization. Ameonyeshwa mtu akiongea kizungu huyo ndio mtu aliyesoma, lakini mtu akiongea Kikuyu lugha ya mamake hajasoma. Angalia namna tulivyokoloniziwa sisi Waafrika, kweli tuko mbali sana. Yaani huyu ndio akili zake. Malizia haya ya Qur'an tumfunze.
Haya, wacha tufunde. Zinasema asiyejua kusoma wala kuandika,
Hey! Sikiza, mtume hakuwa anajua kusoma wala kuandika kwa sababu amezaliwa hajapelekwa shule. Sikiza habari, lakini elimu ni vitu mbili tofauti. Kuna mtu tuna mababu zetu ambao hawakuwa wanajua kuandika wala kusoma, lakini walikuwa na elimu, wanatufundisha unafaa kuishi hivi na hivi na kila kitu wanakuelimisha. Uko wapi kaka? Malizia baba.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Na juu ya hivi sikiza, anafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Sasa atafundishaje na hajui kusoma wala kuandika?
Wala kuandika.
Lao mtume angeenda shule asome, basi tungesema yale anayozungumza ni ya yule aliyemsomesha. Nani aliyemletea habari? 53:3 kwanza Qur'ani.
53:3.
Wacha tumfe maziwa huyu. Bwana, mbona mimi nafurahi?
Anapewa miliki, anapewa miliki.
Yaani sasa mimi niko na mission ya kuingia hapa Kiambu na hapa Murang'a. Andũ aitũ kwasa kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri. Muhammad nĩwe watũmirwo kũrĩ andũ othe. Jesu atũmirwo kũrĩ kabira cia Isiraeli, kabira 12. Muhammad nĩwe mũtũmwo watũmirwo kũrĩ andũ othe, na nĩkĩo wonaga nĩ ũrahikania no Jesu ndahikanirie. Koguo we ũrũmagĩrĩra Muhammad ũtekũmenya. Na nĩwe warutire andũ nginya mĩtugo ya gwĩkĩra nguo na mĩtugo ya mĩikarĩre. Huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, na ndio habari nataka kuziingiza hapa ili watu washibe vizuri na waelewe. Safiri baba, 53.
Haya, 53:3.
Wewe umeingia kwa Muhammad tukuonyeshe anafundishaje hali ya kuwa hakuenda shule, hajui kusoma wala kuandika. Hizi habari anazitoa wapi? Sikiza habari
Wacha tumpee miliki.
53:3 Qur'an.
Milk. Ile unajua Waganda walisema miliki. Inasema hivi, wala asemi kwa matamanio.
Tena na 62:3 naenda huko. Sijui kama ndio hiyo. Safiri vizuri.
Inasema wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Sikiza. Naona anaenda sokoni. Ukija nataka nikukange vizuri ndio uelewe. Acha malizia. Maana wewe nimeona unarukaruka huko. Tunarudi tena kwa Petro na Yohana. Wale na watengeneza. Kwanza nikuoneshe Petro ndio ibilisi mwenyewe. Na kutengeneza kule kule. Leo umenipata. Safiri baba, tumalizane na mambo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio Hayakuwa haya,
Sikiza, hayakuwa haya anayosema huyu Muhammad sallallahu alaihi
yaani hayakuwa haya anayoyasema
hayakuwa haya anayosema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ila ni wahi,
Isipokuwa ni ufunuo. Muhammad hakwenda kwa shule ya mtu kusoma, na ukiona nabii anaenda shule kusoma, huyo ni nabii feki.
ufunuo peke.
Manabii hawaendi kwa shule wakakaa chini wakaambiwa na mwalimu fanya hivi, lakini manabii wanakuwa ni walimu wa walimu, kwa sababu wanafundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril. Malizia baba.
Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahi,
Isipokuwa ni ufunuo.
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hii ilikuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake, ndio anatoa yale maneno. Lakini Muhammad hakwenda kwa shule ya mtu kusoma, anafundishwa na malaika Jibril. Malizia baba. Wewe sikiza sasa, sikiza. Muhammad amefundishwa
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, naye na yeye huyo ni Jibrili.
Muhammad mwalimu wake anaitwa Malaika Jibril, ndio amemfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajafundishwa na wanadamu, kwa sababu ukiona nabii anafundishwa na wanadamu, huyo nabii ni feki. Nabii anafundishwa na malaika, malaika anatoa hiyo ujuzi kwa Mwenyezi Mungu direct. Ndio nabii anakuwa ni mwalimu wa walimu, ni mjuzi wa wajuzi hapa duniani. Ndio sisi tumfuate nabii, lakini akifundishwa na mwalimu, afadhali tufuate mwalimu wake kuliko yeye. Ndio unaona manabii hawakufundishwa na wanadamu, wanafundishwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Maiki akatumsikie.
Mwanzo unadanganya huu umati wote uliosimama hapa.
Na baba.
Mwanzo kwanza Muhammad mwenyewe anawezaje kuja akafundisha malaika na akafundisha watu, na ijapokuwa yeye mwanzo ana dhambi? Ani Muhammad ana dhambi, inampasa yeye mwanzo atubu. 47:19 Qurani.
Chukua. Asante. Soma baba. Huyu ni samjua na Waislamu na Wakristo. Nataka niwafunze kitu moja. Alipokuja aliuliza swali ya kwanza, akasema Yohana na Petro wanafanya muujiza kwa jina la Yesu. Je, kuna mtu mmoja aliyeponywa jina Muhammad lilitajwa? Nilipomjibu akajua hawezi rudi huko kwa sababu ni ujanja unaotumika mpaka kwa kanisa. Akajua huko sirudi, akainjika swali ya pili, akasema Muhammad hajui kusoma. Nilipomjibu ameruka swali ya tatu, ili ile swali ya kwanza watu wasielewe, kwa sababu ni ujanja ujanja. Kama ni mkweli angebaki pale kwa miujiza, lakini alijua hakuna miujiza inafanyika. Yeye zamani alikuwa akifanya miujiza huku, in the name of Jesus. Leo potoka saa hii aliona corona, anaogopa hata yeye mwenyewe anavaa barakoa kwa sababu anajua hakuna kitu inaponya. Yaani huyu mjanja sana. Soma haya aliyotoa, tumpe vitu. Mbona mimi naona raha duniani? Yaani vitu vya maana tu analeta huyu.
Jua ya kuwa
Yaani kuwa huku naambia vizuri sana. Ukiwa huko unafaa usome, kwa sababu usipojua ujanja utakuja utakorogwa. Lakini kila kitu yao ni ujanja tu anatumia. Alijua swali ya kwanza hakuna miujiza, sasa ameenda mpaka kwa dhambi. Safiri baba.
sasa ameruka kwa dhambi. Inasema jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Na
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Mwenyezi Mungu anajua mahali penu na pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Mwanzo kabisa ndugu yangu, kabla niendelee na pale, ameambia umati ya kwamba nimehepa lile swali la kwanza. Swali la kwanza nikauliza kwa jina la Yesu, mwanzo mapepo, mwanzo viwete, ukiomba kwa jina la Yesu wa viwete wanatembea. Lakini sasa akasema nikahepa.
kwa corona inatoka. Kwa jina la Yesu corona inatoka.
Tulia mwanzo. Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza nimalize ndugu yangu.
Maliza.
Mwanzo kwanza umeniambia nimehepa swali, sijahepa swali, ni kwa sababu haujajibu swali. Mimi nimeomba andiko na ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi Waislamu mnayemwamini, mahali popote ikiwa ni kwenye Qur'ani ama ni kwenye Biblia, mahali popote jina lake linatajwa, viwete wanatembea. Mimi nimeomba andiko, wewe unipe andiko, lakini umezunguka zunguka hoja. Unanipatia andiko?
Mpe huyo.
Ukinipatia andiko nakuwa Muislamu sasa hivi. Nipatie andiko.
Mpe. Nimempa andiko lakini kwa sababu haconcentrate.
Msikiti umejaa wewe.
Kwa sababu nimemsomea aya na akaruka akaenda vitu vingine. Ndio nakwambia kwanza jitayarishe, uwe una concentrate 13:7 Qur'ani. Rudia hapo baba, huyu nitazungumza naye. Baba.
Zadok pia nataka kuuliza swali.
Nasikia kuna swali 13:7. Unajua shida yenu, wacha nikuhusie kitu moja. Shida yako labda umekuja ati ukipatiwa Sadok, tulia dakika mbili nakupa mic, tulia dakika mbili tu. Na kuahidi dakika mbili. Shida yako umekuja hapa ni kama uko na ile ati ni ukinijibu hivi nitakuwa Muislamu. Wewe ukiwa Muislamu utaongeza nini Uislamu?
Utakuwa Muislamu.
Kwanza wewe kuwa Muislamu ni kwa faida yako, sio kwa faida yetu sisi Waislamu.
Kweli.
Hao Waislamu, hata ukiwa Muislamu ama uache Uislamu, hakuna kitu unaongezea, ni wewe unajiongezea hasara. So kwa Uislamu ukija, hatuhitaji hata sadaka. Kwa Uislamu hatukuhitaji sadaka yako, so hakuna kitu utaongeza, hiyo ni yako mwenyewe. Tumekujibu vizuri 13:7 Qur'ani. Muhammad hakuja kwa kazi ya kufanya miujiza, na tumekujibu na hujaelewa.
Ndio.
Rudia 13:7 Qur'ani, kwa sababu masikio yako yako mbali. Mbona tumekujibu tu vizuri?
Na maswali mingi tu.
13:7, rudia hiyo tumjibu, alafu tumsikie Zadok naye anasemaje, kwa sababu huyu ni samuelewa, anaona jibu limetokea, anaruka ya pili, anaruka ya tatu. Na kama kuna mtu anataka kuuliza swali, leo ndio siku ya mwisho tunamalizia.
Anaruka siku na kusilimu.
Nikitoka hapa,
Kusilimu bure pia kuingia Uislamu.
tukitoka hapa naenda sehemu ya Wangige. Nikitoka Wangige huko Nyagona hizo sehemu, nikitoka huko nakuja Kiambu Town Center. Mkutano mkubwa sana utakuwa pale. Lakini saa muelewa huyu kijana, sio akili yake inampeleka, anapoelezwa ndio ana nini, hiyo ndio tatizo. Kuwa yourself, be yourself. Safiri 13:7.
Anatupiwa mishale za maandiko tu.
13:7.
Inasema na usema wale waliokufuru,
Sikiza, wanasema waliokufuru.
mbona hukuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wako?
Ndio nilimsomea nikamwambia watu waliuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, kwa nini wewe haukuteremshiwa miujiza kama namna watu wengine walivyoteremshiwa manabii?
Sallallahu alaihi wasallam.